URUSI yaendeleza mashambulizi mashariki mwa Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeendeleza mashambulizi katika mji wa mashariki mwa Ukraine wa Avdiivka na kulenga maeneo ya viwanda. Hayo ni kulingana na kiongozi wa mji huo Vital Barbash, ambaye amesema amekuwa akishambuliwa kutoka kila kona na kwa wastani wa mashambulio ya 30 hadi 40 kwa siku hufanyika. Barbash amesema mji wa Avdiivka ambao awali ulikuwa na wakazi 30,000 sasa umesalia na watu wasiozidi 1350. Hayo yakiarifiwa, Urusi imesema kuwa imeharibu ndege 16 zisizo na rubani za Ukraine kwenye rasi ya Crimea na kwenye eneo la mkoa wa Volgograd. Wakati huo huo, jeshi la Ukraine limesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua usiku wa kuamkia leo ndege tatu zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran na kurushwa na vikosi vya Urusi. Vilevile, mamlaka za Ukraine zimefahamisha kuwa raia wake zaidi ya 13,500 wamerejea nchini humo wakitumia njia pekee inayopakana na Urusi ambayo ilifunguliwa majira ya joto. Raia hao wameingia kupitia eneo la Sumi mashariki mwa Ukraine na idadi hiyo inawajumuisha watoto 1653 na watu 131 wenye ulemavu. Moscow imeshutumiwa mara kadhaa kwa kuwahamisha kwa nguvu maelfu ya raia wa Ukraine hadi nchini Urusi. Kiev inasema imeorodhesha takriban watoto 20,000 ambao walipelekwa Urusi baada ya Moscow kuanzisha uvamizi wake nchini humo Februari mwaka jana. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilitoa mwaka huu waranti wa kukamatwa Rais Vladimir Putin kutokana na harakati haramu ya kuwahamisha watoto kutoka kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Russia imetaka kurejea Marekani na Troika ya Ulaya kwenye makubaliano ya nyuklia na Iran. Mwakilishi wa kudumu wa Russia katika taasisi za kimataifa ameeleza kuwa Moscow inazitaka Marekani na kundi la Troika ya Ulaya zirejee kwenye mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji kuhusu miradi ya nyuklia ya Iran. Mikhail Ulyanov, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Russia, amesema katika mkutano wa bodi ya magavana ya wakala wa kimataifa nishati ya nyuklia kuwa tunaiomba Marekani na nchi tatu za Ufaransa, Ujerumani na Uingereza kwa jina la Troika ya Ulaya zitilie mkazo kufufua mapatano ya JCPOA badala ya kujaribu kuvuruga au kukwamisha ushirikiano kati ya Iran na wakala hao. Troika ya Ulaya Alhamisi ilitoa taarifa ya pamoja katika kikao cha bodi ya magavana wa shirika la Atomic na baada ya kukariri madai na tuhuma mbalimbali dhidi ya miradi ya nyuklia ya Iran yenye malengo ya amani, zilidai kuwa zina nia ya kupata ufumbuzi wa kidiplomasia ili kutatua shaka zilizopo kuhusu shughuli za nyuklia za Iran. Wakati huo huo, Amir Said Iravani, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa, hivi karibuni alijibu barua ya wawakilishi wa Troika ya Ulaya katika Umoja wa Mataifa kwa kusema wawakilishi wa kudumu wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza katika Umoja wa Mataifa Novemba 14 mwaka huu walitoa tuhuma zisizo na msingi dhidi ya Iran na kudai kuwa Iran imekiuka azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la UN la mwaka 2015, huku nchi hizo zikipuuza kukiuka waziwazi azimio hilo. Sasa tuendelee na yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita kwenye msuguano huu unaoendelea baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine. Tuanze na eneo la Volga ambapo huko zaidi ya droni 13 za Ukraine zimeweza kuangushwa katika eneo la Volgograd. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ijumaa. Mbali na eneo la Volgograd, jeshi la Ukraine linasema sasa liko kwenye ulinzi likimaliza rasilimali. Kwingineko inaelezwa kwamba jeshi la Ukraine sasa lipo kwenye ulinzi likimaliza rasilimali kwenye mstari mzima wa mbele na haliwezi kupigana vikali vya kutosha, naibu waziri wa zamani wa ulinzi Anna Meli amekiri. Meli amesema katika mahojiano na Liganet kwamba kazi ya vikosi vya Urusi ni kutuchosha kabisa na kujiandaa kwa hatua zaidi. Tunapaswa kufahamu hili. Jeshi linafahamu hili kwa hakika, na tunahitaji kujiandaa kwa mambo haya, kuelewa kwamba sisi ni wa kutosha, sio tu kwenye safu ya ulinzi kwa sasa, lakini kwamba tumechoka kabisa kwenye safu nzima ya mbele. Alisema kuwa jeshi la Ukraine halikuweza kufanya mapigano makali wakati wote. Hii inatokana na mambo mengi, lakini kwanza ni mambo mawili muhimu: uwezo wetu katika masuala ya wafanyakazi na vifaa. Hatuwezi kudumisha nguvu ambayo ingetuwezesha kufanya kile kinachohitajika kufanya. Warusi wana rasilimali nyingi zaidi, Meli alisema, na aliongeza kuwa wakati wa kujihami jeshi la Ukraine lililazimishwa kumaliza silaha ambazo magharibi zinatoa kwa awamu.
Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya mashambulizi bila mafanikio tangu Juni 4, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema tarehe 21 Novemba kwamba tangu mwanzoni mwa mwezi huu wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya watu 13,700 na takriban silaha zaidi ya 1,800 na zana nyingine za kijeshi ziliweza kuteketezwa. Upande wa Urusi umesisitiza mara kwa mara kuwa hasara ya Ukraine ilikuwa nzito, lakini hakuna matokeo muhimu yaliyopatikana. Mamlaka ya Ukraine mara nyingi huwasilisha visingizio mbalimbali vya kushindwa kwa mashambulio hayo ambayo Kiev na nchi za Magharibi zilikuwa na matumaini makubwa. Hasa Ukraine imerudia kuishutumu NATO kwa uhaba wa vifaa. Maafisa wa muungano huo walijibu kwamba Kiev ilikuwa na kila kitu kinachohitaji. Mnamo Novemba, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba jeshi lilikuwa linaonyesha matokeo duni katika shambulio hilo na kwamba ilikuwa vigumu kwake kubaki na nguvu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, idadi inayoongezeka ya Ukraine inaunga mkono wazo kwamba nchi inapaswa kufanya makubaliano ya eneo ili kufanya amani na Urusi, Bloomberg imeripoti. Shirika hilo la habari haliondoi kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky bado hana mpango wa mazungumzo ya amani. Hata hivyo, Bloomberg inatilia maanani ukweli kwamba kwa mujibu wa kura za maoni, watu wengi zaidi nchini humo wanafikiri kwamba makubaliano ya maeneo kwa Urusi yanaweza kwa bei isiyoepukika ya amani, ingawa bado ni wachache huko. Mmoja wa wasaidizi wa karibu wa Zelensky aliliambia shirika la habari kwamba Ukraine imechanganyikiwa na washirika wake kwa kudharau nguvu ya ulinzi wa Urusi ambayo imezuia mashambulizi hayo. Matarajio yalikuwa makubwa sana. Zelensky Jumatano alisisitiza utayari wake wa kukutana na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na kuangalia mpango wake wa kutatua mzozo wa Ukraine. Wakati huo huo, rais huyo wa zamani wa Marekani alikataa mapema mwaliko wa kutembelea Kiev. Mnamo Novemba 4, NBC iliripoti ikiwanukuu maafisa wa Marekani kwamba Marekani na Ulaya zimeanza kujadili na Ukraine uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi na kile ambacho Kiev inaweza kulazimika kuacha ili kufikia maelewano. Kwingineko, vikosi vya kituo cha vita vimeshambulia zaidi ya malengo 200 kwenye mwelekeo wa Krasny Liman na pia kushambulia wafanyakazi na vifaa vya brigade ya Azov, moja ya kikundi kilichopigwa marufuku na shirikisho la Urusi nchini humo. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi hicho Alexandra Savchuk anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman vitengo vya kituo cha vita vya kikosi cha vita vilifanya shambulio la anga na kugonga malengo 200 pamoja na maagizo manne na machapisho ya uchunguzi. Maeneo matano ya mkusanyiko wa vifaa vya jeshi la Ukraine kwenye maeneo ya Serebryanka, Yampolovka, Chervona, Dibrova, Torskoe, Savchuk alisema. Aliongeza kuwa katika eneo la misitu ya Serebryanskoe kikundi cha vita kiliwashinda wafanyakazi na vifaa vya brigade ya 12 ya vikosi maalum vya Azov na pia kuiangusha drone ya adui katika eneo la Kremennaya. Wakati hayo yakiendelea, sasa ni kutoe nje ya uwanja wa kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.